Wake Rigathi Gachagua. Odinga akisema kuwa Rais William Ruto aliweza kutoa ahadi mengi katika uchaguzi uliopita ila hajaweza kutimiza. Odinga akisema kuwa William Ruto aliweza kuahidi wananchi kuwa ataweza kupunguza gharama ya maisha, kupunguza chakula, mbolea, nauli pamoja na bei ya mafuta. Odinga aliweza kuambia wafuasi wake kuwa wamempa Rais William Ruto siku 14 ili kupunguza gharama ya maisha, la sivyo Odinga pamoja na wafuasi wake wataweza kuelekea kwenye maandamano na kuweza kumng'oa Rais William Ruto kutoka uongozini. Hili liliweza kuchangia mti iliyokuwa kwenye uwanja wa Jacaranda upande wa Soweto iliyokuwa ikitumiwa na wafuasi wa Odinga kama bungeni, iliyomaliza takriban miaka na mikaka yaliweza kukatwa. Wafuasi wa Odinga wakijiuliza maswali kuwa ni nani aliyeweza kuhusika katika kitendo hicho. Wakazi wa Embakasi Mashariki wakisema kwamba wametulia kama maji mtungini, wakimgoja maneno yatakayoweza kutoa na kiongozi wa mbunge wa Embakasi Mashariki anayetambulika kama vile Babu Owino. Odinga akisema kuwa hili litaweza kuokoa maisha ya wakazi wa Nairobi kutokana na mzigo mzito wa gharama ya maisha wanaobebeshwa na serikali ya William Ruto. Odinga akisema kuwa shirika la kwanza litaweza kuanza tarehe 24 mwezi huu. Kelvin Odhiambo, uwanja wa Jacaranda, Nairobi.
Sema
Okay, thank you people for giving me your chance, for listening me. My name is Kelvin Odhiambo. I'm in Bahati Secondary School Form 3. As a student there in Bahati, as we have realized that our president, Mr. William Ruto, things are so high, even our school fees. We are just being sent home. We don't have even chance to study because of lack of school fees. Our people doesn't have any jobs because of the how our quality of our country is. I, as reporter Kelvin Odhiambo, I'm requesting that our leader Raila Amolo Odinga will help us so that we can learn as become.
Umesema ukweli.
Asante, asante. Wanabunge hoye! Wanabunge hoye! Mi kwa